Bongo Movie. Wenzangu wameongea mengi sana, umetuwakilisha vyema wote, lakini niongee tu kwa ufupi zaidi. Mambo yote sasa hivi ni Swahili Flix. Wale wanaotaka kujua mambo yangu, maana kuna waandishi hapa wengine washaniambia, Chuchu, kutoka hapa naomba tufanye interview, mambo binafsi yote mnayapata Swahili Flix. Mtakuta ma reality yangu, mambo yangu, ukiachia paka na kazi zangu na vitu vingine vyote mtavikuta huko. Kwa hiyo kazi kwenu sasa hivi, walioko Tanzania mpaka nje ya nchi. Maisha kiganjani mwako. Asanteni.
Asante sana. Batuli. Swahili Flix ni balaa nawaambieni. Huku ni balaa online. Dunia imebadilika.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu katika siku ya leo au mimi kuwepo hapa pamoja na wenzangu. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea Swahili Flix. Natamani Kanumba angekuwepo hapa leo, lakini na imani salamu hizi zitamfikia huko aliko, kwamba kiwanda alichokiacha au kile ambacho amekianzisha leo kinakwenda kuzaa matunda mengine ambayo dunia itaiona, au dunia au Watanzania waliokuwepo nje ya nchi watakiona. Mimi niwape ahadi wa Tanzania au sisi kwa niaba ya wasanii wote kwamba kama ambavyo hapo awali tulishika hisia zao na wakasahau kazi za Wahindi, wa Nigeria na nchi zingine, ndivyo ambavyo nawaahidi au sisi leo tunawaahidi kwamba tunakwenda kuzirudisha zile hisia zao upya ndani ya kiwanda hiki cha Bongo Movie. Bongo Movie ndio kiwanda pekee kikubwa Tanzania nzima, kiwanda pekee chenye wafanyakazi wengi, Watanzania wengi wako kwenye kazi hii. Na kazi hii haina kustaafu. Kazi hii ukiwa mtoto utacheza kama mtoto, tunaweza tukamuona historia ya Lulu na wengineo. Ukiwa dada utacheza kama dada, ukiwa mtu mama utacheza kama mama, hali kadhalika mpaka umri unavyokwenda kukutupa mkono, kama ambavyo naweza tukamwongea pia Mzee Majuto kwamba ameondoka bado akiwa ni mwigizaji. Kwa hii kazi haina kustaafu. Kustaafu ni kufa. Kwa hiyo hakuna kazi kubwa kama hii duniani kote. Naomba tuahidi Watanzania mambo mazuri, na ndugu waandishi wa habari, karibuni sana tarehe 31 pale Mlimani City kwa ajili ya uzinduzi wa kazi zetu. Asanteni sana. Watanzania wote waingie katika mitandao yao na waingie Swahili Flix kwa ajili ya ku-download kazi zetu na kazi mpya, tena kazi zenye maadili na maudhui ya Kitanzania. Asanteni sana.